AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Na tukakubaliana kwamba lazima tuunde joint committee katika kipindi hichi cha mpito. Stakeholders wetu kutoka serikalini ambao nimeorodhesha hapa, kuweko mtu kutoka wizara, aweko mtu kutoka TRA, awepo mtu kutoka ZMT kwa maana ya msimamizi na mwendeshaji, ZMA na SHIPCO. Timu hii na tumesema itaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 2 mwezi wa Disemba, ikutane kujadili changamoto zote hizi na kuziwekea utaratibu unaostahili. Na moja ambalo tulikubaliana na mwendeshaji huyu kwamba unaweza kuongeza tozo tarifu, lakini pia na efficiency, tija, productivity iongezeke. Mambo mawili haya lazima yaende pamoja. Naongeza tozo, lakini ufanisi upatikane, productivity ipatikane. Tozo zisiongezeke wakati bado productivity iko vile vile. Na ukiweza kuongeza tija, maana yake nini? Gharama pia zitapungua. Kwa hivyo gharama zikipungua, hata ukiongeza tozo, lile ongezeko la gharama halitoonekana kwa mtu yoyote yule.
Naomba Mheshimiwa Rais afike aje kuzungumza na sisi, tumpe changamoto zetu. ZMT tumewachoka, hawatufai. Tumewachoka ZMT. Hatuna la kufanya, tunafanya kazi hiyo basi, lakini tumewachoka ZMT. Hawana ufanisi wa kufanya kazi. Hawana nia njema na serikali ZMT. Wao walichokuja wanachokijua wao storage tu ndio kubwa wanachokijua wao, storage, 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 container ukosee storage kubwa kwa ZMT ndio hilo. Hakuna chengine, hakuna ufanisi wowote, kazi hawajui, wapo tu. Watafuta watu ambao wanajua kazi, wafundishwe kazi. Kwa upande wa miundombinu hakuna ambacho umewekeza katika miundombinu ya bandari ZMT, hakuna. Nothing kabisa, hakuna. ZMT walichokiwekeza mkoja uwekezaji wao wamekuja kwenye mabuti, wamekuja kwenye mahelmet na reflector. Bas ndio uwekezaji wa ZMT. Hakuna uwekezaji waliofanya wao, hakuna chochote kilichofanyika kwa ZMT. Hawana uwekezaji hata mmoja waliofanya ZMT. Screw hawakuja nayo ile. Kompyuta za bandari anatumia, vifaa anatumia vya bandari, hakuna chao hata kimoja. Alafu anasema wao ni wawekezaji. Wao sio wawekezaji. Hakuna uwekezaji huo, walifanya uwekezaji ni Fumba, walikuja katika sehemu wakajenga, wale ni wawekezaji. Wao wangekuja mwanzo moto wangu kutafuta sehemu wakajenga hata sehemu ya ukaguzi, wakaweka sehemu. Lakini sasa hivi imekuwa kutoa mzigo ni hasia, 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 hasia.
Changamoto ya kwanza, ufanisi wa kazi. Mimi binafsi yangu sasa hivi nina invoice hapa takriban ya 20. Unaweza ukalipia container yako kwa ZMT ukawa ushakuwa tayari kulipia, lakini time ya kwenda kutaka ku clear mzigo wako inakuwa huupati kwa wakati. Utaambiwa subiri, utafanyiwa kazi, wakati hapo hapo ushawalipa. Na wale wale hawa ZMT wanachaji storage yao once meli iki land bandarini kwenye ukuta, wanakuanzia kukuhesabia. Kwa hiyo time ya kuwa haijashuka mpaka imeshuka inaweza kachukua siku moja mbili mpaka tatu. Kwa hiyo na unajua utaratibu wa container ilivyo. Kwa hiyo sometime ushashuka container ndani ya siku 3. Kwa hiyo wewe ushakamilisha baadhi ya taratibu, lakini unakuja kujikuta hujakamilisha zile taratibu, unakuja kuona wanakuletea invoice. Unapoenda tayari kuclear kutoa mzigo, unaanza kuchajiwa invoice yako kuwa bwana umedelay muda uliokuwa haujawa sahihi, wakati wewe ushawalipa.
Tunakuwa na changamoto kidogo tangia tarehe 18 mwezi wa 9 tulipowakabidhi wawekezaji bandari yetu. Tulitaraji kwamba kwa mujibu wa maneno ya serikali na sisi wenyewe, mategemeo yetu makubwa yalikuwa ni kuboresha huduma za bandari. Lakini ukiachia kuboresha huduma za bandari, ilikuwa matarajio makubwa zaidi ni kupunguza zile cost za usafirishaji, freight charge, ambazo zimekuwa ziko juu sana katika bandari ya Zanzibar ukilinganisha na bandari nyingine ambazo zimetuzunguka ikiwemo Dar es Salaam, Kenya na kwingineko.
Sasa matarajio ambayo tulitegemea kwa kweli mpaka sasa hivi hatukuyapata, na tumerudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana, na ni masikitiko yetu. Na tunaamini kwamba hili jambo linaloendelea katika bandari ya Zanzibar sio dhamira ya serikali, sio dhamira ya Mheshimiwa Rais, sio dhamira ya wananchi. Kusema kweli, dhamira ya serikali pamoja na rais ni njema kabisa kuona kwamba haya mambo yanakwenda katika utaratibu ambao unatakiwa.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.